Mi nililelewa kwa familia iko so religious. First of all, mi nilipoteza wazazi wangu kama niko so young.
Wewe ngoja tena, wazazi wametokea wapi mamu?
Like,
Hiyo wai nimekupeleka haraka.
uh-uh. So let me go back. Let me go back a little bit. Mi nilipoteza wazazi wangu. Favor, ngoja kidogo. I lost my parents when I was so very very young, so like 12 years. So nimelelewa na uncle yangu who is so uncle yangu does not believe in white people.
Eh,
Uncle yangu ni ule uncle yangu ako like 90 years, so he believes a woman must go to school, study, go to the college or university. Kwanza ana believe sana kwa mwalimu, uende ufanye hiyo TSC, uende ufunze, ulete mwanaume traditionally.
Oh, unaambiwa unaambiwa tulikuwa kwa nini uliacha baba mtoto?
Oh,
Eh, watu wamesema ni hapo tulikuwa, ukaenda kumangamanga.
wine kameshika chai itakuwa tamu. Oh, baba mtoto wangu. So kwa nini uliacha baba mtoto? Baba mtoto wangu he's a very very hata mwanamke yule atapata baba mtoto wangu. Siwezi patana namba yake kama siwezi sijui. Wanawake wananiambianga, "Hey, give us the number, you found a nice man," sijui what what. But I can't give the number of my my baby daddy.
Unaongea kama Resi. Unaongea kama Resi.
Yeah, I can't give my number of my baby daddy because
Ni baba ya mtoto.
ni baba ya mtoto, but I don't care if my daughter will get msitaki baba ya mtoto wangu apatie msichana kinyangarika. Ako msichana ametulia, wakuje hata kama utakuwa na watu wengine haina shida, but asikuwe msichana kinyangarika nyangarika kizunguka zunguka sijui kivipi, yeah. So mi baba mtoto wangu he's a nice man. Hata leo nimemwambia I don't have money, akatuma pesa, ndo nimeenda nikanunua pombe. So baba mtoto wangu, kuna wanaume huku nje wako na pesa, wako na pesa, Favor. You can ukitembea nao wanataka wakuoneshe, they want to show they have a young woman, they want to show out, hey, niko na a young woman, an educated woman, blah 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 blah, but they will never spend ani ndo akutole pesa hivi hata ununue hata kiwanja Kenya utangoja sana.
We?
Lakini kuna mzungu kama baba mtoto wangu, I cannot say that he's a wealthy guy. No, he's just a normal guy. He's just a normal German guy. Lakini I think he can bet with all his life on me.
Wow.
Yeah,
Mm.
he can bet with all his life on me. So mi nilikaa na yeye, unajua mi I have my visions in life. Niko na visions, kile nataka, kile what I want to do in life, how I want my life to be. So nikakaa na yeye, tumejuana na baba mtoto wangu since 26, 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 baba mtoto wangu since 26 2016, when I was in my 20s, a very young girl, yeah? So 2016 tumejuana na yeye Afro introduction tulikutana kabla naisha ule mjinga wa Afro Club. So tukajuana na yeye, akakuja Kenya, tukakutana nini nini, tukajuana. We nani anirecord? Hebu mnikome.
Wakome.
Babi, yeah, generous man is better than a rich man. Mi nakwambia mi nimedate paka multimillionaire ukiingia kwake hivi. Favor, si mi nilikuja hapa, unakumbuka last time nikiwa kwa nyumba iko paka na zile madogi makubwa makubwa, nyumba villa. Iko paka na hizi mashandli ya manini. Mzungu ule alikuwa multimillionaire, yani multimillionaire in euros, 100 plus million euros. Lakini mzungu akutolea hata one bob. Hata one bob, ameandikisha mali yote kwa wanyama.
Millionaire, they don't give money.
Eh,
Mali yote kwa wanyama.
yo.
Akikufa hivi akinyuria, mali nenda kwa wanyama, hana mtoto. Mzungu alikuwa sijui 50 what, hana watoto.
Eh.
Dann going to.
Mm?
She say is interested with animals.
So mi naweza waambia tu wasichana,
When he's dead, has right all things to the animals.
you can get mi baba mtoto wangu, our visions don't align.
Ja.
He supports me up to today. Ule ni mzungu, hata nikamwambia leo, hata leo nikakosa mahali pa kukaa hapa Germany, ataniambia, "Come back home. I never chased you Away. Nilitoka kwake like 4 years ago. Nimekaa peke yangu na mtoto wangu hapa Berlin. Yeah, anaishi place inaitwa Freiburg. It's a very cool place, relaxed place. Ako na nyumba mpaka na garden mpaka na nini, basi mimi nilitoka. Juu I saw like nikikaa hapa tuna wasteana time. Tuna hata sielewi tunafanya nini. Hata anapenda mtoto sana sana kabisa. Mtoto wake naye anapenda sana. Lakini mimi niliona tu we don't align. But yeye kwake ajui kama we don't align. Mimi kwa akili yangu nimejiambia we don't align. Yeye bado anajua mimi niko na bibi yangu ako Berlin. Remy, which vision? My own vision. My own vision, my own mission.
Hey.
So, you know, everybody have their own vision and mission. So I had my own, but anyway, just to say, this guy supported me.
Sasa huyo bwanako ndo ameandika Ah, ngoja kidogo. Huyo bwanako ndo ameandika mali yake yote kwa wanyama ama ni nani?
Hapana, my my boyfriend ameandika mali yote.
Oh,
Is like he's multi, I can say, I don't know, sijui niite times 100, ako 100 plus million.
okay. Na si ile kwako na zingine kwa wanyama. Hiyo milionea yote inaenda kwa wanyama shughuli.
Kwa wanyama, akikufa leo, akinyuria leo, sitapata hata kitu yote. Pengine tu gava itanilipia one year rent. So imagine unaishi kwa villa, alafu unatoka kwa villa unaenda kwa nini, kwa apartment. Unajua villa za huku vile zinakaa, villa za huku ni kitu kama 200 million euros, 200 million za Kenya, 200 million, 300 million, 400 million, yeah? So ni villa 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 paka ani villa mpaka iko na compound na kila kitu. So nikitoka hapo aliniambia, nilimwambia what's my security? Akanambia when I die today my money will go to animals welfare. When I and my security is
Oh.
Go to the father of her child who stay with a
that I will pay for you I will pay for you
One year.
multimillionaire in a villa.
one year a house, an apartment.
But the millionaire told her when he died today, all money will go to animal welfare.
So Favor, imagine wewe umeishi kwa villa, wewe unanirekodi, hebu koma, mimi sitaki upuzi. Favor, ni wewe
Nani
Don't
unanirekodi ama nani
anakurekod
like the
ananirekodi?
babe?
moment.
Sinasikia echo.
Mimi ni kurekod toto. Mimi ni kurekod babe, mimi ni kurekod.
Nani wa ebu koma is the rich boyfriend. We Remy, buni, Remy koma.
Ona, ukifeel ukifeel mtu anakurekod babe, change your topic.
So
Change your topic kama unafeel kuna mtu anakurekod.
yeah, favor. So mi naambia tu wasichana, kuna wazungu huku wako na pesa lakini they want a woman, wanataka mwanamke mjinga.
Juu jui ni
Sasa kama huyu boyfriend wangu anataka mwanamke mjinga who doesn't know what she wants in life. Yeah? So when you get there anakupima pima mwanzo mwanzo ataanzaanza anakupatia patia tu pesa tudogo tudogo, sasa tuseme 1000 euro, 1500, ana anakupima yeye mwenyewe ako what millions, almost billion, 1 billion euro, yani naongelea juu ya euro, ako almost 1 billion euro. So akikupatia kitu kama 1500 is nothing to him, it's like ni kama anaenda choo akijipanguza, unaona? So vile mi nilimwambia I don't see that this is okay. If you want us to be together, ninunulie nyumba pa Germany ama you go to Kenya and buy for me a house. Akaambia eh,
Biashara babe. Pato, ngoja kidogo nifanye biashara.
yeah?
Kuna mtu anataka nyumba, ngoja kidogo. Ngoja kidogo nifanye biashara. Jano, unaweza panda, unaweza panda juu nitashinda kabla utype ni kujibu.
Oh, Jano.
Unaweza panda babe.
Jano la kwani la kwani kom la kwani panda juu.
Ona, Jano, una travel leo usiku ama una travel lini? Na unataka nyumba gani? Because I think nyumba yenye iko free kama una travel leo ni one bedroom. Bed space zimejaa, bed space zimejaa, imebaki tu one bedroom. So what is your budget and how long are you coming on Wednesday? Yeah, okay, Wednesday bed space utapata, lakini ukilipa sahi ndo ni sure bet. Bed space, unataka bed space? Ingekuwa poa kama umepanda mama, si upande tu. Nijua unataka gani? Unataka BNB ama unataka bed?
Na were Jano panda, Jano panda.
Jano, panda ama utani DM, ama utani DM basi.
Remi Amekupatia namba, namba yake ndio hiyo hapo.
Atani DM mam. Mimi nitasahau.
Amekutumia namba. Remi wasili wala mukuru wewe.
Naona atani DM.
Hebu nikome wewe ati mna kitu wazungu.
Utani DM Jano. Utani DM Jano, is that okay? Okay, utani DM tu alafu nikitoka live nitakuninio, tutaongea. Yeah, tutaongea sweetheart. Thank you so much.
Jano,
Tuendelee. Okay darling.
we ngoja. Jano, Jano we ni ule uko nini? Uko Jano. We Jano, hebu Chepkirui.
Wewe sio huyo, sio huyo.
Kirui.
Sio huyo.
Wale mnaturekodi jamani, simkome.
Wewe sio huyo.
Hapana, niko na nini? Niko na ex shemeji wangu alikuwa anaitwa Jano Chepkirui. Anaitwa hivyo hivyo kabisa.
Haya, ni huyo basi.
Ah, maybe si yeye lakini alikuwa anaitwa Jano.
Haya, sawa. Hey, Wilson, long time. Wilson, thank you. Wilson, mbona umepotea hivyo?
Remi.
I remember you many years.
Sasa hiyo Kucheat ni shosh. So Favor, as I said,
Wilson, mbona ulipotea? Hi.
Wilson Panda. So Remi as I
Eh, Wilson ni mtu wangu wa kitambo. Yeah.
Wilson K, jambo jambo Wilson, vipi?
Ona, unaambiwa ni network yangu iko mbaya. Sio ati recording, ni network. Okay, Wilson, thank you so much. I understand. Toto endelea, ni network yangu inasumbua.
Remi, hakuna mtu anachita, hakuna nini, but mi naweza sema wazungu wengi. Mimi nimekaa hapa Berlin sahii 4 years. Nilitoka kwa mzee wangu 4 years ago kwa baba mtoto wangu, na hapa Berlin ni machokora. Acha mi nikwambie, hapa hivi ni matakataka.
Now she has drink wine.
Hapa kumejaa matakataka hiyo yote hiyo mnasema sijui wale wanaambia wasichana sijui tafuta msichana mwingine sijui what what.
She say in Berlin it's all past drink wine.
Hiyo ndo takataka imejaa hapa Berlin.
Now she says the
So
Huko pia wanafanya
truth.
I've looked after four years yeah, Favored huku
Toto, hata huko wanafanya. Wilson, welcome. Eh.
Favored huku kuna nini hapa hivi Berlin is a city where there's free lifestyle. Unajua watu wako so free, watu wako in open marriages. Hata ukiingia, hata kitu sikudanganya, uingie Tinder. Juu Tinder, hata mimi nilitoka hizo ma dating site kitambo sana. Juu Tinder unapata watu, mtu ako in an open marriage. So bibi yake hana shida akienda kukutana na wanawake wengine. People are sijui polyamory. Unajua polyamory?
Polyandry.
Polyamory, polyamory. Si polyandry. They can sleep with whoever they want, whatever, and you don't have to control them.
Polyamori. Okay.
So Berlin is in Berlin you can even wear one trouser the whole week, nobody will care. You can even walk with a bikini, nobody will care. Berlin is a free city. Hatuko na bwana na boyfriend in Nairobi we call that cheating, not open marriage. We Remi, bwana na boyfriend mgani? Hebu nikome. So Berlin, ukifika hapa Berlin, sijui most city, Berlin ni kama Nairobi. Nairobi husema nini sahani yangu inakula na mtu mwingine sijui vitu gani. Hivyo ndo Berlin. Berlin so
Nairobi, yule anakupea ndiyo hiyo.
That's Berlin. But Berlin is even worse.
Okay.
Berlin is so open-minded. Unaona Berlin unapita kwa street hivi unaona mwanaume na mwanaume wakinyonyana mdomo, wakishikana, wakinini. Kuna klabu huku mpaka unaweza enda, kuna maklabu huku zile za unaweza enda mnanyanduana hapo, unaenda na bwana wako mnaingia ndani, bwana wako ananyandua mwingine, wewe unanyandua mwingine, mkikutana mbele. Unaona?
Na ni bwana.
So na ni bwana, people are married and they are living like that. Hata mi nimeshanga mpaka kuna Waafrika umeoleka na mtu lakini unaweza enda na huyu bwana wako kwa club, yani mpaka bwana ameshamwambia. So kuna Waafrika pia wako hivyo, bwana ashakwambia kila kitu. Mimi sitaki nini nini, tunaenda hivi, wewe unaenda zako.
Ah, wazungu wako na uchafu. Haki hiyo ni uchafu surely. Hiyo ni hiyo
Eh, hapa hii ndio city yenyewe. Sasa kama hujajua, ukifika Berlin, watu wanasemanga Berlin.
Now tell people the way you were exchanging your wife with a friend and you take the
Ukifika Berlin, that's Berlin. Yeah?
Haya.
So
woman from a friend
yeah, it's disgusting.
and another friend takes the wife.
Kuna klabu unaenda na bibi yako, unaenda zako huku hivi, kuna wanawake ukiingia tu hivi na bibi yako huyo, wanaume wamesimama huku, wa mademu wamesimama huku.
Say this is the lifestyle in Berlin. And here they are wearing.
Oh, come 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 come. Na hakuna sijui cha pesa, it's not about money exchange or something. It's about fun. There's no money being exchanged. Eh. Ukifikiria ati ni juu ya pesa ama nini nini, people are just doing it for fun.
Kai Mungu wangu.
But before ingia hapo, they don't just allow anybody. Kama mi na boyfriend wangu tulitry kuingia hizo club tulirudishwa. So you must really dress up like kuna vile unafaa udress up or you can't get in.
Una dress up aje?
Yeah. So si vile tulienda kama chali yangu alikuwa na shati na longi, tukasimama hapo tukaona watu wamevaa kama night dress wakiingia ndani. Watu wamevaa zile nguo za kulala, yani zinaka
Sasa mlikuwa mmeenda mlikuwa mmeenda na boyfriend yako kunyanduana, wewe unyanduliwe na mtu yoyote, mlikuwa
Hapana, we just wanted to see what's happening here.
Juu tumeisikia mpaka Elon Musk alikuja akanyimwa, hakuingia.
Okay.
Elon Musk alitaniwa around, aliambiwa, "No, no, no, you can't get in." So we wanted to see what is this place. We just wanted to see. And tulikuwa very curious what is this, but pia sisi tulitaniwa around, tuliwaambia no. Sasa tukasimama hapo tukasema let us see who are getting in. Sasa tukasimama hapo tunaangalia watu wanaingia. Tunaona watu wamevaa kama ma night dress.
Wacha wacha Wilson anisalimie kidogo. Wacha Wilson anisalimie. He's a long time friend. Eh? Hey, kitambo sana.
Wilson, hi.
Wilson, chukua mic nigotee kidogo kama hujaanguka tena.
Yes,
Hi.
habari zenu?
Nzuri.
Nashukuru sana tumekutana baada ya muda mrefu sana Beba.